Ninakumbuka jinsi mmoja wa walimu wangu wa seminari alivyokuwa akitukumbusha darasani kwamba hatuwezi kutenda kile tusichoamini, kwamba kutenda kibiblia ni matokeo ya kuamini kibiblia. Kwa kweli, mara nyingi alikuwa akisema kwamba Wakristo wengi hawatendi ipasavyo kwa sababu hawafikiri ipasavyo. Sasa leo tunaporudi tena katika Warumi 6, nataka ujiulize swali hili: Bwana anataka nifikirie nini ili niweze kutenda kile ninachoamini, na kwa kufanya hivyo nilete heshima kwa jina lake? Sasa Paulo atatupa maneno matatu, vitenzi vitatu hapa ambavyo vitatupatia njia siyo tu ya kuamini ipasavyo, bali pia kutenda ipasavyo. Na vitenzi hivi vitatu ni kujua, kutafakari na kujitoa. Anaandika hapa katika mstari wa 6, tunajua ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa maana yeye aliyekufa ameachiliwa mbali na dhambi. Sasa Paulo tayari ametumia kitenzi hiki cha kwanza muhimu katika mstari wa 3 na atakitumia tena katika mstari wa 9. Analitumia hapa katika mstari wa 6 na katika kifungu hiki chote. Paulo kimsingi anasema hivi, sikiliza. Kuna jambo nataka ujue. Nataka hili liwe akilini mwako na kwenye kumbukumbu yako. Na kumbuka, hiyo ni kwa sababu mawazo sahihi huzaa maisha sahihi. Na ukweli ambao Paulo anataka tujue hapa katika mstari wa 6 ni kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike. Sasa kauli hii kubatilishwa inatokana na kitenzi cha Kigiriki kinachomaanisha kuondolewa kabisa. Unaweza kutafsiri kama kupotezewa nguvu. Sasa Paulo hasemi kwamba asili yetu ya dhambi imeharibiwa kabisa, kwamba sasa tunaweza kuwa wasio na dhambi. Unaweza kujaribu hilo leo, lakini halitafanikiwa. Kwa kweli, dhambi kwa muumini inakuwa changamoto kubwa zaidi baada ya wokovu kuliko kabla ya wokovu. Kwa kweli, sasa unatambua kwamba mawazo na matendo ambayo hukuwahi kufikiria ni dhambi, sasa unajua ni dhambi. Paulo anaposema kwamba mwili wa dhambi umepotezewa nguvu, unaweza kusema umefanywa usifanye kazi. Umefanywa usifanye kazi. Nikuambie mpendwa, utu wako wa zamani umeondolewa kwenye biashara. Umeishiwa na mafuta kwa kusema hivyo. Sasa basi, swali ni kwa nini bado tunapata shida sana na dhambi? Nakumbuka miaka iliyopita mimi na mke wangu tulikuwa tunafanya manunuzi katika eneo lililoko juu ya mlima mrefu na mkali, na mara kadhaa njiani mke wangu aliniambia, mpenzi, unajua tunahitaji kusimama na kujaza mafuta. Bila shaka nikamwambia, hapana, tuko sawa, hatutaishiwa na mafuta. Kwa hiyo tukafanya manunuzi hapa na pale, tukapata kitu cha kula na kisha tukaanza kurudi nyumbani, na akaniambia tena, unajua Stephen, tutaishia kukwama kama hutasimama kujaza mafuta. Basi mara tu aliposema hivyo, tukaanza kushuka ule mlima. Unadhani nini kilitokea? Tuliishiwa na mafuta. Mke wangu alinitazama kwa ile sura yake na nilijua sina la kusema. Nikahisi tu kwa mazoea kuweka gari kwenye gia ya neutral na tukaanza kushuka ule mlima mrefu kwa mwendo wa kuachia. Kwa kweli tulianza kupata kasi. Tulipokuwa tunashuka kuelekea kwenye taa ya kuongozea magari, niliogopa kwamba tungekwama pale katikati ya ile makutano yenye shughuli nyingi. Lakini kabla tu hatujafika pale, taa iliwaka kijani. Tulichukua mwendo wa kuachia tukapita makutano. Niliweza kugeuka kulia kuingia kituo cha mafuta nikasimama pambo. Je, Mungu aliniokoa? Hebu nikuambie, yeye huwaokoa wapumbavu na maafa. Sasa bila mafuta yoyote, nini kilikuwa kinatokea? Gari langu lilikuwa limekuwa halifanyi kazi kabisa. Hicho ndicho kitenzi hapa. Sasa tuseme gari langu liliwakilisha asili yangu ya dhambi. Haina gesi yoyote. Injini imezimwa kweli sasa. Haipo kwa maana hiyo. Lakini bado nimekaa kwenye gari.
Sasa jambo la mwisho ninalotaka kufanya ni kufanya gari hilo lifanye kazi tena. Mimi sitaki kutoka na kuweka petroli ndani yake. Nataka kuiacha tupu. Sitaki kulisha kitu ambacho kinaweza kuamsha katika vitendo. Vema, huyo ndiye mwamini leo. Kama Mkristo, ulikufa katika Kristo. Asili yako ya kale iliondolewa nguvu zake kupitia kifo cha Kristo msalabani. Sasa si lazima utende dhambi. Si lazima uwashe huo uwashaji. Kama Paulo anavyosema hapa katika mstari wa 7, mtu aliyekufa amewekwa huru mbali na dhambi. Mstari wa 8 unatuambia tena tumekufa pamoja na Kristo. Unaona, kupitia kutambulishwa kwetu na Kristo, yeye ameshinda dhambi na mauti. Injini ya nguvu ya dhambi imezimwa. Sikiliza, usiwashe tena. Hicho ndicho tunachopaswa kujua kama Wakristo. Tunajua tumetambulishwa na Kristo katika kifo chake na ufufuo wake. Tunajua tumeinuliwa kwa maisha mapya ndani yake. Tunajua tumeifia dhambi na hatufungwi tena kutotii. Na kila siku tunajaribu tu kuhakikisha kwamba gari hilo, kwa mfano, limezimwa. Sasa neno la pili muhimu hapa ni neno fikiria. Kujua ukweli pekee hakutoshi. Tunapaswa pia kuufikiria ukweli huo kuwa ni wetu sisi binafsi. Sasa Paulo anaandika hapa katika mstari wa 10, kwa maana kifo alichokufa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi mara moja tu kwa wote. Lakini maisha anayoyaishi anaishi kwa ajili ya Mungu. Vivyo hivyo ninyi pia jihesabuni kuwa mmekufa kwa dhambi na hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Sasa hii inamaanisha kwamba hauko nje ya uwezo wa dhambi. Bado unakabiliwa na ukweli wa dhambi, lakini hauko tena chini ya utawala wa dhambi. Hebu niseme hivi. Hii huko nje ya kufikiwa na dhambi. Wewe bado unakabiliwa na ukweli wa kila siku wa dhambi, lakini huna tena kufanya dhambi. Haitawali tena juu yako. Sasa Paulo anasema hivi katika mstari 11, fikiria juu ya hili. Fikiria hili kuwa kweli. Kitenzi kuzingatia maana yake halisi ni kuiweka kwenye akaunti yako. Chukua hii kibinafsi. Andika haya katika kurasa za maisha yako. Ngoja nikuambie, kuzingatia hakuhusiani na jinsi unavyohisi. Kuzingatia haihusiani na hisia zako. Inahusiana na ukweli wa neno la Mungu. Unabudi kutumia ukweli huu sasa katika maisha yako, haijalishi jinsi unavyohisi. Utafanya kama ni kweli. Utachukua hatua kwa sababu ni kweli. Ngoja niongeze hii. Kuzingatia ukweli huu sio kucheza mchezo wa maneno. Sikupendekezi uanze, unajua, kutumia aina fulani ya mawazo chanya. La, hili ni suala la kupatanisha akili yako, jinsi unavyofikiri na ukweli wa kile ambacho Mungu amesema. Kwa hivyo tunajua, tunazingatia, na sasa kitenzi kikuu cha tatu, tunapaswa kuwasilisha. Aya 12. Basi dhambi isitawale kabisa ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata kuzitii tamaa zake mbaya. Msivitoe viungo vyenu katika dhambi kuwa silaha za udhalimu, bali badala yake jitoeni wenyewe kwa Mungu kama watu waliofufuliwa kutoka kwa wafu, na viungo vyenu viwe silaha za haki kwa ajili ya Mungu. Neno linalotumiwa na Paulo kuwasilisha miili yenu, viungo vyenu, linatafsiri neno la Kigiriki lililotumika na Yesu alipozungumza na Petro bustani ya Getsemane. Yesu alisema kwamba kama angependa, angeweza kumwomba Baba yake wa mbinguni awasilishe, alete zaidi ya majeshi 12 ya malaika kwa ajili yake. Mathayo sura ya 26. Hiyo ndiyo maana hapa katika Warumi 6 sisi tunamwasilisha Mungu miili yetu.
Sisi tunaweka viungo vyetu kwake ili atumie apendavyo. Paulo hapa anazungumzia sehemu za miili yetu. Sisi tunamwasilisha Mungu viungo vya miili yetu kama vyombo vya haki. Na wapendwa, hapo ndipo pale ambapo mapambano yapo, sivyo? Isipokuwa tukijua ukweli na kisha kuutafakari, yaani kuutumia ukweli huo, basi hakutakuwa na mapambano yoyote. Tunaishia tu kutenda dhambi bila upinzani wowote. Lakini tunapouelewa ukweli, tumemjia Kristo, tunajitambulisha naye katika kifo chake, maziko na ufufuo, na tunalichukulia hilo kuwa kweli kila siku. Hapo ndipo vita inaanza. Na vita ni kuwasilisha miili yetu kila siku kikamilifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ndiyo, tutapoteza baadhi ya mapambano njiani, lakini hata tunapotenda dhambi dhidi ya Mungu, dhambi si Bwana wetu tena. Yesu Kristo ndiye Bwana wetu. Hivyo basi, hiki ndicho tunachokijua kuwa ni kweli. Hiki ndicho tunachotafakari, tunakikubali, tunakitumia. Hivi ndivyo tunavyotaka kuishi. Tunataka kusema hapana kwa udhabiti kwa yule bwana wa zamani, dhambi, na ndiyo kwa Bwana wetu mpya, Bwana, tukiweka maisha yetu mikononi mwake, tukiishi kwa namna inayomletea utukufu. Hivyo basi, changamoto yetu ya leo ni hii. Tuamini sisi ni nani ndani ya Kristo na tuenende kama inavyostahili, kama Yesu Kristo Bwana wetu. Naam, hadi tutakapoanza tena safari yetu ya hekima, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.